Ni habari kwanza.
Maelekezo yangu, na pamoja na kwamba ni maelekezo yangu, lakini kwa kweli aliyekuona mwenye huruma zaidi aliyekuona ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa wa kumshukuru ni Mheshimiwa Rais aliyenituma mimi. Sikuona. Mimi nilifikiri agizo langu la 2017 limeshatekelezwa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mungu ambariki, amzidishie baraka.
Kumbe bado halijatekelezwa. Sasa wanakimbilia mahakamani.
Maadui akifuatwa afute kabisa.
Sasa yatatekelezwa. Na ningependa nisikie kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu mmesharekebisha taarifa zake zote. Kwa sababu kazi ya kufanya kugawa ardhi na kusimamia usimamizi wa ardhi ni kazi yetu sisi. Tukifanya makosa sisi ndio tunafanya kujirekebisha. Haya ni makosa ya kimsingi sana. Na nawataka wa maafisa wote wa ardhi na kamishna huko hapa, rekebisheni makosa yoyote yaliyotokea miaka hiyo ya namna hii. Wako watu wengi sana wamefanyiwa namna hii. Watu wote ambao mmefanyiwa dhuluma za namna hii, jitokezeni. Serikali ya awamu ya tano inarekebisha hata mambo yaliyokosea kwenye awamu nyingine. Tunataka watu waendelee kuishi na amani. Mtu hana haki ya kupoteza haki yake, hata kama amedhulumiwa miaka ya 60, 61. Kama umedhulumiwa lakini ni haki yako, itarudi. Serikali hii imeamua kurekebisha yote yaliyopinda, tutayanyosha. Kwa hiyo kama yako mengine, nataka kamisheni ofisi ya mkoa hapa, maneno yote yaliyopinda miaka hiyo rekebisheni, vitabu vyenu vikae vizuri. Haifai mtu ananungunika, huyu sasa na miaka 82 ananungunikia haki yake tangu mwaka 50. Ingekuwa mlimmilikisha huyu pengine angekuwa na afya nzuri kidogo, isingekuwa hivi. Sasa hivi na pressure ya kiwanja chake ndio maana anaonekana mzee, lakini miaka 82 sio mzee sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunishirikisha katika jambo hili. Nafikiri tumeelewana. Mkurugenzi, utafuatilia hili jambo, utasimamia idara yako ya ardhi vizuri. Nitafutieni wale wote waliopindisha jambo hili kwenye ofisi yangu, kwa sababu kwa macho tu linaonekana kiwanja hiki kina mipaka. Si tumezunguka wote? Kina mipaka, kinaonekana ni kiwanja kimoja. Isingewezekana huyu akaishi kwenye kiwanja hicho na mwingine akamilikishwa kiwanja hiki. Haiwezekani hata kidogo. Bibi, watakuja kukuona. Kamishna, huyu bibi huyu lazima mtendee haki mpaka mwisho wa mwezi, lazima mwe mmemaliza mambo yake yote. Na wewe diwani, utanipa kwenye mtandao wako, utaniletea kopi ya hiyo hati kuonyesha kwamba kweli huyu ndio amekuja, huyu mjanja ndio mjanja wetu hapa mjini.
Ndio mheshimiwa. Sawa sawa, kama kawaida. Kama kawaida.
Ndio kazi ya madiwani wa CCM hao. Ndio kazi yao. Mna diwani mzuri huku. Huyu diwani mjanja sana. Yuko vizuri eh? Unaona mitaa mingapi?
Na mitaa mitano mheshimiwa.
Mitaa mitano. Huyu diwani nampenda sana. Juma ni kijana diwani. Yuko vizuri eh? Hawa jamaa wanasema uko vizuri na muda wako umekwisha, lakini wataufufua tena. Bila huyu pengine tusingeona ile clip. Mimi nishamuona, lakini nashangaa watu wangu walikuwa wanafanya njia ndefu sana. Tangu 2017 nilishaagiza. Sasa mmeacha watu wengine wamekuja tena sijui kufanya 2019. Wakati mimi nimeagiza 2017 haki irudi. Bibi, umenisikia?
Nimekusikia baba, lakini naomba kitu kimoja.
Ehe.
Wakati ule nilipokuja kule kwako, wakaniweka kwenye hiyo mahakama, wakaniambia kuwa sisi hatuwezi kuitikia maneno tu ya mdomo. Haiwezekani mpaka mwakupe barua. Uliponihangaisha mimi hivyo. Ndio hivyo sasa ninachoomba.
Huendi kwa barua.
Wakaniambia
Shamim si upo hapa? Huyu hapa huyu ndio kamishna wa kwangu msaidizi wa mkoa huu. Afisa ardhi si upo? Huyu kijana, wewe usiende, barua hakuna hapa. Hivi mimi nije hii jambo hili linajulikana na mimi, linajulikana na Mheshimiwa Rais. Nani huyo anataka barua tena? Hakuna mtu anataka barua. Kwa hiyo huyu afisa ardhi huyu ndio atakaye kuja kukuona kabla ya mwisho wa mwezi huu. Sawa? Nataka warekebishe mipaka yao, yaani warekebishe makosa yao. Ni kosa kisheria kumilikisha watu mtu kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Umilikaji wa asili nchi hii kwa sheria tunautambua. Huwezi kumkuta mmilikaji wa asili ukapima kiwanja alafu ukamnyang'anya haki yake ukammilikisha mtu mwingine. Haiwezekani.
Mimi kwa niaba ya wananchi wa kata Bomambuzi nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na jemedari wetu Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuweza kuliona hilo, kwa kuweza kuliona changamoto kubwa ambayo ilikuwa inampelekea bibi huyu mpaka kukosa haki yake. Lakini tuseme tu tuna imani kubwa na Mheshimiwa Rais na tunajua kwamba haki ya bibi itapatikana. Lakini tuseme tu serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo sio kuchezewa. Wale wote ambao wana nia moja au nyingine kukombea serikali niwahakikishie watakwama wao.
Mheshimiwa Rais yuko macho kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, anaangalia mitandao kila saa. Na mwingine mambo atakasumbuliwa Mheshimiwa Waziri, tutaenda kurusha hivyo hivyo ili Mheshimiwa Rais aone na wewe uone, ili haki za wanyonge ziendelee kupatikana. Bibi, pole sana na Mungu akubariki sana na haki yako utaipata.
Haya. Haya, simama tuagane sasa. Kwa heri.